Mie kwani kitengo yetu ya media tunajisikia fiere sana kushiriki pamoja na yeye General Yakutumba, tunajisikia raha sana zaidi.
Tulimpokea ya mara ya kwanza, tulipata ni mshangao ya kabambi. Tukiashtuka tu mzee anatuingilia, ikabidi kama vile paruasi kubwa, paruasi letu la Kimanga, tukafanye yote ambayo itawezekana mzee tumpokee kwa furaha na kadiri na uwezo wetu.
Katika kanisa letu kuna wengi sana walikimbia, wanakwaya walikimbia, watu wa media walikimbia, Wakristo wengi walikimbia, lakini kusikia ile habari kama tunakuwa na mzee hapa, wengi walirudia, hata na wengine walikuja leo. Kila wiki wako narudia, wako narudia, tuko na shukuru Mungu.
Arrive yake hapa mzee na delegation yake yote ni hapo kabisa, Wakristo walimimilika. Wakati anaingia dimanche ya kwanza, wana autorite wa kina vizenda kuja, tulishtukaga tuna Wakristo wengi, mzee aliingia pale, mzee aliingia pale, ikaleta ingine msisimuzi kwa watu, kwa Wakristo wote wa Kimanga. Watu kabisa wakapendelea wale wenyewe wakukuaga, wakapendelea wakuje sasa tena wamuone. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, dimanche ya kufuatia tena akaja, tukazidi tena kushukuru sana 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 tena sana.
Ndiyo, hiyo ko sentiment ya satisfaction sababu ni wa autorité wetu ambao tunaheshimu sana na tunakuwa na shauku ya kuwaona kila mara wakitutembelea.
Kwa kweli tunakuwa na moyo wa furaha wakati tunapomwona mzee mara kwa mara amekuja kuingia hapa kwetu, tunajisikia furaha kubwa sana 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 sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ukiendelea kutufuatilia kupitia runinga ya Tanganyika TV. Kabla tuona hapa tu kwenye kanisa ya Methodiste, huwa mara nyingi mzee anazoea sana kukuja hapa kila siku ya Mungu, kwa sababu hapa ni sehemu ambapo ni kanisa ambayo iliwahi kumbatiza hapo nyuma. Tupo hapa sisi pamoja na msafara mzima wa jemedari wetu William Amuri Yakutumba. Labda nikumbusha kwamba tutakuwa hapa tutakupatia update zote gisi mambo yanavyoendelea, na vile vile tutakwenda kuongea na baadhi ya mapasta ama za wachungaji pamoja na waamini, wao kama wao wanajisikia aje, wana furaha gani kumuona mzee William Amuri Yakutumba kuwa anakuja hapa kushiriki nao neno la Mungu. Hii ni Tanganyika TV na kupenda wewe ambaye unanunua bando ili kutufuatilia. Asante.
Mimi naitwa Amisi Tembele Mfaume Gedeon.
Labda watu wangependa kujua hapa tuko wapi na hapa ni kanisa gani, hili wahakikishe.
Ndiyo, hii hapa tuko Kimanga, yani kwenye kanisa la 26e CMLC Paroisse Kimanga, Jimbo Katongo.
Na huwa mara nyingi mzee anazoea kuja hapa kila siku ya Mungu. Labda nyinyi kama vile waamini, wachungaji wa kanisa mnajisikia namna gani?
Kwa kweli tunakuwa na moyo wa furaha wakati tunapomwona mzee mara kwa mara amekuja kuingia hapa kwetu, tunajisikia furaha kubwa sana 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 sana. Na zaidi tunaona ni mtoto wa Kimethodist huru, na ndio kwa maana amechagua ili kanisa kama vile kanisa lake ambalo amebatizwa ndani, na Wakristo wote mara kwa mara wanahitaji kumuona. Yani kila dimashi wanapomuona na kanisa linasisimuka, Wakristo wote wanafurahia kabisa. Yani tunakuwa na moyo wa furaha kama vile wimbo wa wokovu namba 60 unasema ni heri kuona ndugu. Kwa hiyo tunakuwa na moyo wa furaha hapa kwetu kwa ajili ya mzee mara mara kututembelea.
Labda watazamaji wangependa kujua hii ni mara ngapi anakuja hapa?
Hii inakuwa ni mara ya tatu mzee ametutembelea hapa kwetu Kimanga.
Labda neno gani ya furaha zaidi ungependa kumwambia kupitia channel yetu ya Tanganyika TV?
Ningehitaji kuambia watazamaji wote wa channel hii ya kwamba sisi tuna moyo wa furaha. Kama mimi mwenyewe kibinafsi kwanza ninakuwa na moyo wa furaha wakati namuona authority kama ule mara kwa mara amejitolea kuja kuabudu. Naona kwamba ni mtu ambaye anampenda Mungu kwanza, anampenda Mungu sana. Na pia tunafurahia sababu pia kuna mchango kidogo ambao amefanya kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Ya mchango mkubwa mzee anauleta hapa kwetu ni kwa sababu ya kuleta kwanza amani. Yaani anahitaji kupatanisha watu. Unajua ili kanisa letu la Paroisse Kimanga hapa tunakuwa yani tunasema tunakuwa watu wenye kuwa na lugha mbalimbali na hatuna ubaguzi. Kwanza sisi wenyewe tunakuwa na mchungaji wetu ambao watu wengi wanatuuliza kwa nini ninyi ni ndugu yetu, ni Mnyamulenge, ni ndugu yetu. Tuna reverend wetu hapa ni Mnyamulenge anaitwa Lawi Mbiombio Levis, na tunakuwa naye vizuri. Kwanza Nafikiria mwenyewe aliwahi kuzungumza hapo ya kwamba kuna kazi kubwa tulifanya, mchango mkubwa wakati ambapo wazee waliingia hapa. Tuna mchango mkubwa tulifanya na watu walishangaa. Tulimuhifadhi vizuri, hapakuwa tatizo lolote, na hiyo imemfanya yeye kujisikia furaha hata na yeye pia. Na ndio kwa maana hata mzee anakuja, ndiye neno lake analokuja nalo ni kwamba hakuna ubaguzi, yaani watu wote tuko watu wamoja.
Labda tukienda hapo awali, aidha hapo nyuma, wakati adui alikuwa hapa ndani ya mji wa Uvira, mlikuwa mnaingia kanisa kabisa na amani?
Kwa kweli hatukuwa na amani tu, hii ni ukweli kabisa. Yaani tulikuwa tunaishi na wasiwasi. Yaani uko unakaa kanisani lakini unatazama nje, yawezekana huko watakuja kutuchukua twende jeshini, watakuja kutuchukua yani hivi na hivi, yani tulikuwa na uoga mkubwa. Lakini sasa hivi hatuna uoga hata kwa kulala, tunalala. Kwanza hapa kwangu tulala leo na zero r. Yani tunakuwa na amani, yani kupitia mzee pamoja na jeshi la FARDC linatuletea amani kubwa sana.
Baada ya jeshi la wazalendo pamoja na jeshi la serikali FARDC kuingia ndani ya mji wa Uvira, na kusema kweli kunakuwa amani, raia inaishi vizuri, yani kila kitu kiko sawa. Labda neno gani ungependa kuambia hao watoto wenu serikali yenu ambayo kwa sasa inawalinda, ungependa kuambia nini kama vile neno ya mwisho?
Yaani mimi kama mchango wangu ningehitaji kudumisha kabisa amani zaidi. Sababu unajua hata wandugu zetu ambao wangaliki nje huko ukimbizini wako wanatuuliza, kuko aje huko? Tunawaambia hapana, njooni, tunakuwa tofauti kuliko tulivyokuwa. Yani muje kabisa, tunakuwa na amani, hamna shida. Yale ambayo mko mnasikia trakasri hazipo tena. Yani kila mtu anajitembelea kisa anajisikia anafanya uhuru. Kwa mchango wako mkubwa nasema wale ambao wako nje warudi, tunakuwa na amani. Yani jeshi letu la FARDC pamoja na jeshi la Wazalendo kwa kweli linaleta mchango mkubwa la kuleta amani katika jiji letu la Uvira.
Inaitwa Riziki Sayuni.
Labda watu wangependa kujua wewe ni nani katika hili kanisa?
Ndiyo, mimi niko nani ingénieur installateur wa kanisa hili. Pia vile vile kwa ngazi ya kiserikali niko mfanyakazi wa serikali. Ni hivyo ninaweza kutambulisha kwa mafupi hivyo.
Na huwa mara nyingi mzee Jemedari William Yakutumba anazoea kuja hapa kila siku ya Mungu. Labda nyinyi kama vile nyinyi mnajisikia kumuona yeye kukua hapa kila siku?
Ndiyo, hiyo ko sentiment ya satisfaction sababu ni wa autorite wetu ambao tunaheshimu sana na tunakuwa na shauku ya kuwaona kila mara wakitutembelea. Sio kwetu kabisa, tunapokea ile jambo na heshima sana, tunapokea hayo na sentiment iniko ya satisfaction.
Labda neno gani ya furaha wewe kama vile msika wa kanisa, neno gani ya furaha ungependa kumwambia kupitia channel ya Tanganyika TV?
Ndiyo, ni kumwambia tu azidi kuja kutushiriki sababu inatupatia hamu nzuri sana ya kuwa namuona kila mara kitutembelea, na kwetu inatufariji sana, inatufariji sana kulingana na jinsi tunavyokuwa katika mji wa Uvira na kuona sisi tunakuwa honore kila mara kuingia mahali petu, tunafurahi sana kumuona. Ndiyo.
Na tukirudia hapo nyuma, hapo awali, wakati adui M23 alikuwa yupo hapa ndani ya mji wa Uvira, je, mlikuwa mnaingia kanisa na amani au namna ilikuwa namna gani sisi mlikuwa mnafanya?
Bon, hali ya hofu, unaona mara haujui ni wanani ndio wanaweza kukuchomokea saa ni saa. Watu walikuwa katika hali ya hofu na kanisa ilikuwa naingia kwa mtele, watu walikuwa wanaingia ni wachache sana, wale ambao wanakuwa na roho ngumu ndio wanaweza fika wanaingia, lakini watu walikuwa wanaingia ni wachache sana.
Labda watazamaji wangependa kujua waamini wenu wote wapo ama kuna wale ambao walikimbia? Labda neno gani?
Kuna wale ambao wamekimbia, lakini tunayo furaha sababu kuna wamoja wameanza kurudia, wale ambao hawakuenda nchi jirani wameshaanza rudia. Tunasubiri wale ambao petete wako makambi Burundi, antuka tunawangoja sana kwa hamu sana.
Labda neno gani la mwisho ungependa kumalizia kiongozi?
Basi ni kushukuru tu, kushukuru Mungu na kushukuru kiongozi wetu ambaye kila mara anakuja kutushiriki kwetu, inatufurahisha, inatupatia hali ya kuwa ndani ya amani.
Mimi naitwa Shabani Juma Piero.
Labda watu wangependa kujua wewe ni nani katika hili kanisa?
Mimi katika ile kanisa la Methodiste kwenye korali yetu ya Zaburi Full Gospel ni mimi ndio kiongozi pale, nasaidizana na bwana Papa Alexi, yeye ndio conducteur titulaire, mimi ndio vice.
Wewe ndio vice.
Okay.
Na huwa mara nyingi Jemedari William Yakutumba huwa anawasili sana hapa katika hii kanisa lenu la Methodist. Wewe kama vile mwimbaji unajisikia namna gani?
Cha kwanza ndugu mtangazaji, inatupatia faraja na inatupatia tena furaha kubwa kwa kuona Methodiste ziko nyingi sana hapa kwetu Uvira. Kuanzia Mplene mpaka Makobola, Methodiste zinajaa me hapa kwenye paroisse letu la Kimanga tulimpokea ya mara ya kwanza, tulipata ni mshangao ya kabambi. Tukiashtuka tu mzee anatuingilia, ikabidi kama vile paroisse kubwa, paroisse letu la Kimanga, tukafanye yote ambayo itawezekana mzee tumpokee kwa furaha na kadiri na uwezo wetu. Kabisa ni kushukuru sana, ni kushukuru service yetu ya media yake na kushukuru delegation yake yote, haswa sana mzee mwenye kwa anatupatia ile shauku na bidii ya kuja tuchangie neno hapa. Mungu amzidishie. Ni hiyo kabisa.
Labda tukirudia hapo awali hapo nyuma, wakati adui M23 alikuwa yupo hapa Uvira, mlikuwa mnaingia namna gani?
Antuka kabisa kibaridi kilikuwa, Wakristo wengi waliondokaga na wengine walibaki hapa, lakini ile moyo ya kuzogelea huduma wakukuwa nayo, wewe najua kama uoga nayo uoga inachangia kabisa, ilituma watu kabisa wajisepare na neno la Mungu. Arrive yake hapa mzee na delegation yake yote ni hapo kabisa, Wakristo walimimilika. Wakati anaingia dimanche ya kwanza, wana autorite wa kina avize ndakuja, tulishtukaga tuna Wakristo wengi, mzee aliingia pale, mzee aliingia pale, ikaleta ingine msisimuzi kwa watu, kwa Wakristo wote wa Kimanga. Watu kabisa wakapendelea wale wenyewe wakukuaga, wakapendelea wakuje sasa tena wamuone. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, dimanche ya kufuatia tena akaja. Tukazidi tena kushukuru sana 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 tena sana. Hiyo ni hivyo kabisa, ndugu mtangazaji.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kumalizia kupitia channel yetu ya Tanganyika TV, ungependa kusema nini?
Neno letu ama neno yangu ama paroisse yetu ni kuzidi kushukuru hii service ya media ina imparti sana kazi ya Mungu. Hii tuko nazidi kabisa, tuko na misa hata bitu yenu tunapitia mpaje yetu, baliokuwa Ulaya, baliokuwa Uingereza, baliokuwa Amerika, watu wanasema hii service ya media iko nguvu. Hiyo kabisa inapatia bidii ya kufanya kazi ya Mungu. Neno kubwa ni Mungu asaidie mzee, ampatie maono makubwa, na kwa gisi anajireconnaître kwa kumjua Mungu. Mungu amuzidishie kabisa. Tuko na hamu sisi watoto wa Kimanga tusikie neno yake kabisa, neno la Mungu kutoka kwake. Tuko na ile besoin sana. Nawaza leo kama ni leo hivi tutapata ile neno, itakuwa ni faraja sana kwetu. Kwa hali ambayo tulipitia vitu vingi, tulipitia misukosuko ya mingi, tukipata neno yake kama vile autorite, kama vile mtumishi wa Mungu, tutabarikiwa ya kutosha sana, ndugu mtangazaji.
Ulisema kwa majina tena pale?
Mimi naitwa Shabani Juma Piero, kiongozi wa Zaburi Full Gospel.
Kwa majina?
Naitwa Linda Batende Merveille.
Labda tu ungependa kujua naona ni nani katika hii kanisa.
Mie ni mwanamemba wa service media katika kanisa la Kimanga.
Unajisikia kwa tembelewa na Jemedari William Yakutumba kila siku ya Mungu huwa anakuja hapa. Unajisikia kumuona hapa?
Mie kwani kitengo yetu ya media tunajisikia fiere sana kushiriki pamoja na yeye General Yakutumba, tunajisikia raha sana zaidi.
Na vipi umejifunza vingapi kwake?
Kwake najifunza vitu vingi kwa sababu alikuja kwanza kwa gisi hatukukuwa na mwazia, tulikuja hata kuja ngambo ya politiki, lakini tunashukuru Mungu anakuja tena kutupatia neno, anakuja tena kutujenga na tuletea tena nguvu na furaha sana katika kanisa letu la Kimanga, hata katika mji wetu wa Uvira.
Labda watu wangependa kujua kwa sababu hapo awali baada ya adui kuingia hapa waamini wengi walikimbia, labda kwenye kanisa lenu na nyinyi, je, kuna wale ambao walikimbia?
Katika kanisa letu kuna wengi sana walikimbia, wanakwaya walikimbia, watu wa media walikimbia, Wakristo wengi walikimbia, lakini kusikia ile habari kama tunakuwa na mzee hapa, wengi walirudia, hata na wengine walikuja leo. Kila wiki wako narudia, wako narudia, tuko nashukuru Mungu.
Labda kwa wale ambao hawajarudia, neno gani ungependa kuambia?
Kwa wale ambao warudia, tungeomba tunao warudie kwa sababu amani ishakuwa tayari, tushaiona amani, tushaanza tushasentir. Bakuye tu barudie, amani ishakuwa hapa kwetu Uvira, situ hapa kwetu Kimanga kuko amani kabisa. Bandugu yetu ebiko Burundi mukambi kule tuko na baomba barudie. Tuna batu yetu ya mingi ya Kimanga banashiriki mkambi, biko mkambi kule, biko Burundi, tungeomba bakuye, amani shakuwa hapa kwetu Kimanga.
Na hapo zamani wakati adui yuko hapa hapa ndani ya mji wa Uvira, mlikuwa mnaingia namna gani?
Vraiment saa adui alikuwa hapa, tulikuwa ingia kwa na wasiwasi. Tulikuwa ingia na kibaridi, ibada haina maki, haina uchangamsho, inaisha mapema, Bakristo abiko bengi, maki uvivu tu mkanisa, hata kujisikia kukia mkanisa hatukuwa najisikia.
Labda neno gani ya furaha wewe kama vile mmoja kati wa hii kanisa, neno gani ya furaha ungependa kuambia jemedari wetu William Amuri Yakutumba?
Aneno ya furaha mwambia tunashukuru sana, tunasema merci mingi juu kwa furaha yenye tuko nayo vraiment hatuwezi hata eleza, tuko na furaha mingi sana, surtout kitengo yetu ya media tunaposti tunasikia bien sana. Mungu amubariki vraiment.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.